Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wal azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thanaan alayka anta kama athnayta ala nafsik falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radit wa lakal hamdu ba'da ridha. Amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu ambao mnaendelea kutufuatilia katika vipindi vyetu hivi ambavyo vinarushwa vifupi tu kwa lengo la kuelimishana na kukumbushana mambo machache ambayo yanatusaidia katika kuifahamu dini yetu. Ndugu zangu katika iman, tumo katika mwendelezo wa kuzungumza mwezi mtukufu wa Rajab. Tulizungumza kwa nini hii ikaitwa Rajab, na leo insha Allah tutatazama ni amali gani ambazo zinakuwa ni sunna kuzitekeleza ndani ya mwezi huu mtukufu wa Rajab. Tunajua kwamba utukufu wa mwezi huu kama ulivyoelezwa ndani ya Qur'ani na kama alivyoueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utukufu wake umekuja kwamba ni katika miezi ambayo minne iliyochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huchagua yeye akitakacho kukitukuza na vingine akavishusha daraja. Kwa hiyo katika miezi ambayo Mwenyezi Mungu ameitukuza ni mwezi huu wa Rajab. Kwa hiyo kuna matendo ambayo ni yanakuwa yana nguvu zaidi kuyafanya katika mwezi mtukufu wa Rajab. Miongoni mwa matendo hayo ni kufunga. Utukufu wa saum katika mwezi huu mtukufu wa Rajab unakuja sio kwa sababu ya hususi ya mwezi huu, bali ni kwa sababu ya ujumla wa utukufu wa mwezi wa Rajab kama ilivyokuwa mitukufu miezi minne, miezi mingine mitatu iliyotajwa, mwezi wa Dhulqaada, Dhulhijja na mwezi wa Muharram. Kwa hiyo ni sunna mtu kufunga katika mwezi mtukufu wa Rajab, kama ilivyokuja katika masimulizi kwamba sahaba mmoja ambaye anaitwa Al-Bahili alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya mwaka ya kuonana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alipokuja akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yule bwana alikuwa amekonda kupita kiasi. Kwa hiyo akamuuliza kitu gani ambacho kimekufanya hivyo? Yule bwana akajisifia kwamba yeye ni mtu ambaye anafanya ibada, anafunga sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kwa nini unajiadhibu nafsi yako? Na akampa utaratibu mzuri wa kufunga. Na katika miezi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia kufunga ni hii miezi mitukufu minne ambayo imeelezwa ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo unaweza mtu kama una nguvu zako kufunga mwezi mtukufu wa Rajabu wote, sawa eh? Lakini vile vile kama ikiwa utakuwa huwezi, basi unaweza ukafunga baadhi ya siku na ukafungua baadhi ya siku. Kwa hiyo katika amali ambazo ni sunna kuzitekeleza ni kufunga katika mwezi mtukufu wa Rajab, kama ni dalili zilivyokuja na kueleza kwamba miezi hii ni miezi ambayo unapofanya amali zinakuwa ni mudhaafa, zinakuwa zina malipo makubwa makubwa zaidi. Lakini katika amali ambazo ni sunna kuzileta katika mwezi mtukufu wa Rajab ni kathratul istighfar, kuleta istighfar kwa wingi, kusoma Qur'ani sana, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoa sadaka na kujikurubisha na mambo tofauti ambayo yote haya yana fadhila kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na malipo yake kwa kuwa umeyafanya mambo haya katika mwezi miongoni mwa miezi mitukufu minne, basi na vile vile malipo yanakuwa makubwa. Kwa hiyo ila huna aqul assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.